Siku moja niliamka asubuhi mapema sana alfajiri. Nikatazama saa yangu ikaniambia ni saa 9 na dakika 33. Nikahisi ni mapema sana, haitakuwa vibaya kuingia mtandaoni na kuona kilichojiri. Mara tu nilipowasha data ya simu yangu, tangazo la kwanza kutokea lilikuwa la chombo cha jikoni kilichokuwa kikiuzwa kwa shilingi 333 za Kenya. Kando ya chombo hicho pia kulikuwa na gari linalouzwa, ambapo namba yake ya usajili ilihusisha nambari 333. Nikaamua kuiweka simu yangu kando na kulala usingizi mzito, ambapo kwa mara yangu ya kwanza katika maisha yangu niliamka saa 9 na dakika 33 jioni. Sasa pengine hata wewe umewahi kukutana na namba tofauti na hizi, japokuwa zinafanana na zinakutokea mara kwa mara. Hii inamaanisha Mungu anajaribu kukutumia ujumbe katika njia ya siri, japokuwa unatakiwa kuwa na ufahamu mkubwa kuelewa mambo haya. Tuanze na nambari 1 ambayo inasimamia dhihirisho na ukweli. Endapo utakutana na nambari 1, 1, 1 zaidi ya mara tatu kwa siku moja, basi jua Mungu anajaribu kukukumbusha kwamba huu ni wakati wa kuanza jambo jipya katika maisha yako. Pengine hapo nyuma ulitamani kuanzisha biashara fulani, basi huo ndo wakati mwafaka wa kuanza jambo hilo, maana kuna nguvu kubwa za mafanikio juu yako siku hiyo. Lakini endapo utaona nambari 2, 2, 2 zaidi ya mara tatu kwa siku, basi kwako wewe hii ni nambari ya nuru za nuru yako. Unapoona namba hii kila mara, basi katika ulimwengu wa kiroho inamaanisha unaweza kuangaza nuru yako kwa njia yako ya kipekee. Hii ni siku unayotakiwa kuitenga iwe special katika lolote unalofanya. Lakini pia siku hii tahadhari sana na pitapita za hapa na pale, maana ni siku yenye uwezekano mkubwa kwako wewe kupata majeraha. Unapokutana na nambari 3, 3, 3 zaidi ya mara tatu kwa siku moja, basi hiyo inamaanisha kuna baraka zako unazotakiwa kuzipokea siku hiyo. Maana namba hii inaashiria baraka katika maandiko matakatifu. Ni ishara kwamba unabarikiwa na viumbe watakatifu wanaokutizama moja kwa moja. Siku hii unapaswa kuwa jasiri, maana hakuna chochote kitakachoweza kukushinda kivyovyote. Inawezekana pia umekutana na nambari 4, 4, 4 zaidi ya mara tatu kwa siku moja. Hii ni namba inayoashiria malaika wako pamoja na wewe mwenyewe, ambapo ni namba inayoonyesha ustawi mkubwa wa maisha yako, na pia inaonyesha jinsi gani ulivyozungukwa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Endapo utaiona nambari 555 inasimamia muda wa kuendelea. Sasa pengine hapo nyuma uliwahi kuanzisha jambo halafu baadaye likakushinda. Unapoona nambari hii mara kwa mara, basi jua Mungu anakukumbusha kuliendeleza. Unapoona nambari 666 zaidi ya mara tatu kwa siku moja, basi jua ni wakati wa kurejesha usawa wako. Maana nambari 666 inasimamia ukumbusho wa kurejesha mizani yako. Huenda umekuwa na maadili au mwelekeo mbaya siku zilizopita. Sasa unapoona nambari hii mara kwa mara, basi jua Mungu anakukumbusha kurudi ulivyokuwa. Nambari 777 ni ishara ya mwalimu au mwanafunzi. Unapoiona namba hii mara kwa mara, basi jua ndani yako kuna mwito wa elimu ya kiroho. Hii hutokea mara nyingi unapokuwa na mikakati yako ya siri, ambapo unafundishwa kujifunza zaidi kabla kuchukua hatua yoyote. Jina langu naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki.